Mbele za Bwana katika jina la Yesu. E Mungu, usiniache tunapoenda kuanza nawe, unibarikie kweli kweli. Sema amen. Asante. Naweza kofi ya shangwe tena zaidi. Nyanyua mikono yako namna hii, weka mikono yako mbele, nyanyua juu, ndio, ombea mikono yako. Funga macho yako, ombea mikono yako. Ombea mikono yako tu.
Kwa jina la Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wa damu yako Yesu, ile damu yako Yesu ikakomboe mikono hii popote ilipokuwa, popote
Ombea tu mikono yako, ombea tu mikono yako. Usikae kimya tafadhali, endelea kuombea mikono yako, usikae kimya, endelea kuombea tu.
Sababu Yesu amekwisha kufufuka, na sisi Baba na wewe mikono, nenda kafufuke, fufuka katika uchumi, fufuka katika biashara, fufuka katika kazi, fufuka katika jina la Yesu, fufuka katika kuponya, fufuka katika kuponya, fufuka katika jina la Yesu, fufuka wewe mikono huko ulikochezewa, fufuka kwa jina la Yesu, huko walikofufuka, fufuka kwa jina la Yesu, fufuka kwa sababu Yesu amekwisha kufufuka siku ya leo, kwa sababu Yesu alikufa.
Ombea tu mikono yako kwa sauti yako. Amen, amen, amen. Asante sana. Weka mikono juu kabisa. Sema, ee Yesu, natubia dhambi yangu na malango yangu kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yote niliyokosea katika jina la Yesu. E Mungu wa Israeli, naomba usiniache, uwe pamoja nami siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Asante. Basi pia kwa kumwimbia Bwana sifa na kuabudu, si ndio? Naomba unisikilize vizuri. Jumapili ya tarehe 12 itakuwa ni Jumapili ya shukurani kwa kila kitu ambacho Mungu amekutendea. Kwa hiyo utaenda kuandaa shukurani yako kwa ajili ya Jumapili hiyo. Tutakuwa na sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Alafu Jumanne muda saa 4 kamili mwisho saa 7. Tamasha letu limeishia, tamasha letu la ndani leo ndio limeishia. Na wale watu ambao waliahidi ahadi waendelee kutoa ahadi zao, kwa sababu ile njia moja ambayo tulikuwa tunahitaji kipande kimoja hapo juu tu, ndio. Nataka nikutamkie ambako ni siku ambayo Mungu yeye mwenyewe ataenda kuachilia nguvu ya kushinda uadui katika maisha yako. Hebu itikia amen, mshangilie Bwana kwa nguvu. Nguvu ya kushinda uadui. Hata kama ni kitu gani kimejificha, lakini hiyo nguvu lazima ishindwe. Sema lazima ishindwe. Maana hujui ni mitego gani inategwa. Vitu viko vingi vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho.
Naomba mchungaji aweze kujiandaa wakati nikisoma neno moja hapa. Bendi, hebu simameni.